Kiu kimekubana mpaka ufe kani kwa jangwani bwana. Tamaji mtu ninywe basi.
Na wewe utafikia maji hayaji.
Sasa mimi nakwambia nina kiu. Ona umeniletea kwenye kakikombe kadogo. Ole ulimuona nani maji anaonja? Maji mtu uonji, imekuwa juisi.
Wewe hujalizika.
Mtu maji unakunywa.
Ukalizika na vidogo.
Ah, sijapenda wala nini. Sema nitafanyaje haya?
Alafu nimekumbuka. Maswala kama unanitumatuma nimechoka. Tena sitaki.
Ah, hivi wewe unataka kukufuru eh? Ah, ni mtume nani akatuendo mke wangu? Mtume nani?
Ukitaka raha hizo za kutuma, pate mtoto. Huyo mtoto utakapompata, utamtuma unavyotaka. Ila mimi nimechoka. Mimi mke wako, sio mtoto wako ukawa unanitumatuma. Kila siku naongea habari za mtoto. Kila siku habari za mtoto. Unisikilize. Yanaingilia huko, yakutokea huko.
Sawa.
Yaani mimi hii ni aibu. Mwaka wa 5 kwenye ndoa. Hata kichefuchefu. Mimba hata kuharibika hakuna. Kweli? Hebu angalia rafiki yangu yule pale Zuhura, ana mtoto. Njoo Amina, ana mtoto. Njoo Fatuma, ana mtoto. Kweli mimi tu paka leo hapa.
Sasa wewe ukiwa unasema hivyo eti mara wewe hadi aibu kwamba wewe unaona aibu rafiki zako na watoto. Wewe hujui jinsi gani na mimi ninavyojiona nanili shupavu. Shupavu nimekaa kabisa na vijana wenzangu, naona kabisa nimetulia pale naheshimika. Mbona mimi nikikaa na Teo Pongwa yule ana mtoto? Sio kwa mwenyewe tu. Ana mtoto yoyote? Ah, nipo na Anko Musa kila siku, rafiki yangu wa damu ana mtoto. Wewe umemwona ana mtoto? Na wote tunakaa kijiwe kimoja pale.
Kwa hiyo wewe
Nani mwenye mtoto pale? Ah, yule dokta ana mtoto. Ana mtoto. Apostle ana mtoto. Wamemtolea wapi? Kampani yangu yote hamna mwenye mtoto.
haki ya Mungu.
Aya, Fadhili Uledi si anakujaga hadi nyumbani? Anakujaga hapa Fadhili.
Kwa hiyo mume wangu anataka kuniambia kwamba maisha yako unayapeleka jinsi ukiangalia Pongwa, sijui Apostle, sijui nani, yaani maisha yao wanavyoishi wao ndio unataka uishi hivyo hivyo, si ndio?
Sasa mbona naona asikiliza rafiki zako? Sijui umemsikiliza Mwajuma ana mtoto, sijui Nasra, sijui nani, sijui nani. We vipi bwana? Acha mambo kama hayo bwana. Hapa cha msingi hakuna kumsikiliza mtu. Wewe usiwaige rafiki zako na mimi nisiwaige rafiki zangu. Na hamna kusikiliza mtu zaidi ya sehemu zetu tu za siri. Full stop. Kama hivi zimeamua hatuna mtoto basi tuzisikilize. Atakubishia sehemu.